Tutarudisha heshima ya kilimo, tutarudisha heshima ya kilimo ili tulime kilimo cha kisasa. Kama tunazungumza mahindi, tuyalime mahindi, tuwe na chakula cha kutosha, na baada ya chakula cha kutosha mengine tuweze kuuza kwenye nchi jirani tupate pesa. Kilimo kama ni kahawa, tulime kahawa, tuilime kahawa kweli kweli, tuweze kuiuza pale tunapotaka. Kwa la kwanza ni kilimo, ndugu zangu. Nataka niwaambie nchi hii tunaweza tukaacha bodaboda, vijana wenzangu, tukagawana matrekta, tukagawana ardhi, tukalima na tukawa matajiri. Ninawahakikishia tunaweza tukawa matajiri badala ya kugawana bodaboda, tukagawana matrekta, tukagawana mbegu, tukagawana viroba vya mbolea, tukalima na tukawa matajiri. Kwa la kwanza ni kilimo. Nawahakikishia vijana wenzangu, achaneni na hiki kilimo hiki cha CCM hiki kinachowafanya Watanzania kuwa masikini badala ya matajiri. Ninapozungumza kilimo, tutalima kilimo hapa, ninawahakikishia hakuna atakayekimbilia bodaboda, tutakimbilia matrekta na nitayamwaga. Nchi hii nitamwaga matrekta kama zilivyomwagwa bodaboda na baiskeli. Tutamwaga matrekta nchi hii. Hilo si watanii vijana wenzangu, si watanii. Kama tulivyojaza bodaboda kila kona, tutajaza matrekta nchi hii. Tutapigana vikumbo kwa matrekta hapa. Ushindwe wewe, ukatae wewe kwa uzembe wako na kwa kiburi chako cha kutokutaka pesa. Baki wewe, hatutokusukuma, lakini ninawaambia nitamwaga matrekta nchi hii. Hii nchi tutamwaga matrekta. Ndugu zangu, hili si watanii, ninawaambia nikiwa na dhamira ya dhati kabisa. Kwa ya kwanza ni kilimo. Hatutocheza na ardhi mliojaliwa Kagera, hatutocheza nayo.